Ondoke.
Ulikopo wapi?
Ondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani.
Yaani muda wote umeacha jembe umesema na kujisaidia mpaka sasa hivi? Eh?
Tuondoke nyumbani.
Yaani umeacha kazi kulima hapa na umeenda kulala, sasa unakuja tunasema tuondoke.
Tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani.
Hebu vaa viatu kwanza. Vaa viatu.
Tuondoke nyumbani.
Kwa mjinga sana siku hizi. Eh? Umekuwaje siku hizi? Ah, jirani.
Ah, jirani.
Jirani zangu hao.
Ah.
Sasa hizi jamani.
Salama jirani.
Safi, naona bana kuni kabisa.
Si unajua kidogo mambo ya masuala makula kula kidogo.
Eh, vipi la kwema?
Safi.
Usiogope, yani jirani zangu, nikikosa mboga napewa, kila kitu napewa. Usiogope. Ah, vipi jirani, mnaelekea wapi? Usiogope sana, ogopa ogopa nini wewe eh? Nichokwambia ni jirani zangu. Acha kuogopa ogopa bwana. Wewe basi sisi tu nani? Twende nyumbani na sisi.
Ah, sawa sawa.
Wewe kitu gani kimekusibu? Mtu ndio tangulia mbele. Wewe mjini kwa unafanya kazi gani? Usiniangalie. Wewe sio nikera sana. Yaani unaacha kulima unaenda kukojua miaka 100. Sasa hapa inabidi kusanya mkaa huu na mimi nikachukua unga kule juu tupike ugali.
Bwana mimi kupika siwezi bwana.
Naona kupika uwezi? Eh? Wewe kazi gani unaiweza sasa? Eh? Acha kupika nyewe uwezi. Wewe kazi gani unaiweza? Wewe mjini uko unafanya kazi gani?
Nishakwambia mimi kutoa dongo hilo unataka wewe, mimi siwezi.
Alafu sikia hizo habari za uvivu waache hapa kijijini, sio mjini hapa, sawa? Hapa unavyojituma na jinsi yako unavyokula.
Bwana, afu mbona sielewi toka nimekuja kwenye kijiji naona mapicha picha tu.
Sio uelewi, hizo ni njaa, ndio maana nakwambia tupike. Yaani sio kama uelewi, hizo ni njaa zinakuchanganya.
Nishakwambia mimi kutoa dongo hilo unataka wewe, mimi siwezi.
Ah, sasa sikia nikwambie. Napika mimi afu nauli. Sio njia je ule? Utaona sasa. Nyoka alambi unga hapa. Utaona au ugali, maana mvivu sana.
Mimi toka nimekuja naona mapicha picha tu hata sielewi.
Jua Kram, leo nimeamka leo na mawazo kidogo, maana nimewaza sana. Kwa sababu wewe unaniumiza sana kichwa. Maana kazi yako ni kukaa nyumbani tu, ufanye kazi yoyote, ni kazi ni uvivu tu yani.
Hivi ndugu yangu, kwa nini kila ukiamka hakuna amani? Hivi unavyoondokaga kwenda shamba, hizi kazi ndani anafanyaga nani?
Yaani kazi gani labda unaifanya wewe?
Ukitoka asubuhi hapa unaondoka vyombo vichafu, ndani kuchafu, chakula hakuna. Lakini unaporudi baadaye unakuta chakula kipo, vyombo vimeoshwa na usafi ndani umefanyika. Hivyo hizo kazi anafanyaga nani?
Yaani ina maana umekaa kabisa unajisifia kwamba oh, unaondoka vyombo vichafu, vyombo sijui nini. Unajisifia mwanaume kuosha vyombo? Eh? Yaani unapojisifia kuosha vyombo, yaani sasa mimi hapa nimwache mke wangu asubuhi anaosha vyombo, mimi naenda kulima, nimerudi amepika. Ndio kazi ambayo unaiweza wewe. Sasa hapa sasa naongea na mke wangu ananipa lawama kwamba mume wangu hajaniachia hela ya kula asubuhi.
Ndugu yangu ashakumsi matusi. Naomba tuongee mada ya muhimu iliyotuleta hapa.
Mimi
Kwa sababu naona umeniita, naona unaongea vitu vya ajabu. Masuala ya mwanamke, mimi nishaona, mimi nishakuwa mwanamke tayari.
kwa sababu gani uweze kukaa unajisifia kuosha vyombo? Jisifie kwamba unafanya kazi ya kulima, sio kazi zingine. Sio unakaa unajisifia, oh, mimi kupika, kuosha vyombo, maji. Yaani sasa hapa nimekaa na mke wangu sana ana
Sikiliza, naomba ongee mada iliyotuleta, iliyofanya uniitie hapa.
sasa kila mimi nimewaza sababu wewe ni mvivu sana, kila kazi huwezi. Sasa kuhusu ile vitunguu vyangu vile nimevivuna, vimekauka tayari. Na nishopata tayari, nishopeleka sokoni tayari. Sasa nilikuwa nataka nikufungulie biashara.
Hapo hapo kwenye biashara.
Yaani hapo ndio umefanya kitu cha muhimu. Yaani katika siku zote umeongea point, leo umeongea point. Kwa sababu mimi sio kila siku kunifanyisha mimi kazi za ndani kama mtu wako wa kazi.
Hata hivyo za kazi za ndani yenyewe zimekushana bado vivu. Kwa hapo umesikia sikia mambo vya sendi sendi hivyo nikupe vya biashara umefurahi. Yaani hapo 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 hapo.
Sasa mimi nitakaje bila biashara?
Ah. Si ndio maana wewe ni mvivu. Kwa hiyo hapa nimeamua nikupe huo mtaji ukafungua hata kaduka, hata chigenge huo unakaa tu hela zinakuja, unakaa tu. Sababu ndio kazi yako unayoiweza, unakaa tu.
Sikiliza, achana na genge. Mimi nataka duka. Alafu hiyo biashara ungekuwa umefikiria toka mwanzo, sasa hivi tungekuwa mbali sana.
Sawa, hata hivyo bado tuna muda kufika mbali. Muda ndo kama huu. Tushakipata hicho kinani kisenti tuwekeze hapo kwenye genge.
Haya tunafanyaje kuhusu hicho kigenge sasa?
Sio kwa tunafanya. Yaani hapo cha kufanya unaenda kuchukua nyanya, vitunguu, si ni nani masuala ambayo sisi kijijini kwetu mboga mboga nini daga daga unaweka tu pale.
Sasa hilo litakuwa genge, litakuwa duka. Yaani litakuwa duka, litakuwa genge. Basi sikuelewi.
Linaanza na genge, baadaye na kwa duka.
Hivi kumbe watu wa kijijini ni washamba kiasi hicho?
Huku mashamba yamejaa, sio shamba, mashamba yako mengi.
Wewe ulishaona wapi duka umo umo, genge umo umo, uliona wapi?
Labda tujaelewana. Kwani genge na duka ni nini? Tofauti au ipo?
Utofauti upo na uwezo kanifungua, uwezo kaniwekea mimi nyanya dukani.
Sasa bwana chagua kazi sasa. Hapo ndo nakwambia wewe mvivu. Mshaanza kuchagua kazi, ndani kufungulia genge. Mambo ya duka yanakuja taratibu. Hela unapata kwenye genge unaweka kwenye kibubu. Unaweka unaweka unaweka, mwisho wa siku unachukua nini? Sio nini nini unaweka ndo na kwa duka sasa.
Na ndio maana nyinyi hela zenu zinapoteaga katika mazingira ya kutatanisha. Huo huo shamba wenu. Wale kwambia sasa hivi watu wanaeka hela kwenye kibubu nani?
Watu tunachunga vibubu vyetu tunaweka 200 250 unaweka, mwisho wa siku unakuja kupasua unafungua duka.
Mimi naona mama
Ha? Anashosikia hela tayari mshapasuka moyo tayari. Wewe nisikilize mimi, nisikilize.
Dada yangu naomba nisamehe.
Wewe
Niache huyu hapo muone mtu mbele yangu.
mtu yuko hapa na mimi simuoni mtu.
Huyu hapo muone mtu mbele yangu. Dada, naomba nisamehe dada yangu sawa.
Wewe.
Nini bwana niache kumuone mtu mbele yangu huyu hapo. Huyu hapo muone mbele yangu mtu.
Dada yuko hapa na mimi sioni mtu.
Dada, naomba nisamehe dada.
Wewe Akramu, hebu acha uchizi basi.
Dada, naomba nisamehe dada yangu sawa.
Wewe akili zimeruka au?
Niache bwana muone mtu mbele yangu. Dada, naomba nisamehe dada yangu sawa. Mimi toka nimekuja kwenye hichi kijiji sina ugomvi na mtu yoyote.
Wewe Akramu, unaongea na nani?
Niache bwana. Huyu hapo mbele yangu muone.
Yuko wapi? Wewe Akramu. Akramu. Huyo nani? Wewe Akramu. Akramu. Anakuwa nani sasa? Wewe Akramu. Mbona mshawaza yani anawaza mambo ujinga kwa tunaongea masuala ya biashara. Yaani sio anawaza nini huyo? Kuna mtu yuko wapi sasa? Mtu kavuta bangi huyu. Yaani ingiza mada zingine mara mtu anamuona mtu sio anamuona. Yuko wapi sasa mtu?
Yaani kama maisha yenyewe kijijini ndo haya.
Najuta hata kwa nini nimekuja huku. Hapa mwenzangu sasa ameshaenda shamba asubuhi asubuhi, ameniachia mikazi
Kazi zote hapa ni yaani hapa kikuta sijaosha vyombo, sijafagia. Ataongea huyo.
Alafu na si ajabu uko shamba hafanyi kazi yoyote.
Hapa.
Yaani akiamka asubuhi afikiri kingine ni shamba, ni shamba. Kazi yote yani kingine humu ndani vyote vifanye mimi. Yeye shamba asubuhi asubuhi. Amezaliwa nalo vile. Akirudi tumbo ameweka kwenye kiti tena. Anataka Nataka kila kitu akute kipo sawa humu ndani. Usipofanya anaanza kulalamika. Sasa hapa niende kwanza nikajisaidie. Nisharudi kila kitu kitakaa sawa.
Leo ndo mwisho wako.
Dadangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe dadangu. Naomba unisamehe dadangu. Kama kuna mahali nimekosea naomba unisamehe.
Kosa lako nyota inang'aa sana. Nyota yako inang'aa sana. Inabidi iwe chini yetu.
Mbona toka nimekuja kwenye hiki kijiji ni kijana mstaarabu tu. Sina ugomvi na mtu yoyote. Naomba unisamehe dadangu. Naomba unisamehe dadangu.
Naomba unisamehe. Mbona mimi sina ubaya wowote. Toka nimekuja kwenye hichi kijiji, mimi ni kijana mstaarabu tu. Na toka nilipokuja ndo nilikaribishwa kwa mateso kama haya, kila siku nazidi kunipa mateso dadangu. Mama, mama.
Penzi limeenda kombo, nimedondokea kwa kinyamba zongo. Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo. Hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea. Amwenzenu mi nimeangukia kubaya, kubaya. Kile kifuu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu. Usiku nikilala waninyonga mie, penzi la mchawi